Ya awamu yetu ya tatu.
Anita Santuri, Joseph Marwa na Nyanya Rukia. All right, let's go. Coco Asubuhi upo.
Tupo tena sana katika awamu yetu ya tatu asubuhi ya leo. Kama tulivyokujuza hapo awali, tutakuwa tuko na wageni wetu kutoka Prunus Pharma Limited. Karibu sana.
Asante.
Hiyo mic ikaribie, naomba mwekee, unajua si mfupi kama mimi. Ili asimame hapo hapo. Uko sawa?
Niko sawa.
Are you comfortable?
Very comfortable.
Karibu sana Coco Asubuhi, na hapa kwetu tunajiita Coco FM, na tunashukuru sana kwa kujiunga na sisi katika Kilifi Medical Camp ambayo itafanyika tarehe 31 mpaka tarehe 2 pale Pwani University. Swali langu la kwanza tu jamani, ndugu yangu, unatoka wapi na sehemu ambayo unatoka mnajihusisha na nini? Maanake mimi najua umetoka Prunus, lakini naomba tu kwa kifupi umueleze msikilizaji Prunus mnadili na nini haswa ikija kwa swala la services ambazo mnapeana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Patrick Agenyo. Mimi natoka zile sehemu za Mombasa ambako ninafanya kazi. Lakini ile kampuni ambayo mimi naifanyia kazi ambayo inaitwa
Naomba usogee karibu na unaona mimi niko karibu na mic, na producer anasema mgeni wetu hatumsikii. Hapo.
Asante. Kwa hivyo nirudie.
Endelea tu.
Tuendelee.
Ile kampuni ambayo mimi naifanyia kazi inaitwa Prunus Pharma ulivyosema. Hii kampuni ni kampuni ambayo iko kule Nairobi. Ofisi ambayo iko based ni kule Nairobi headquarter, Mombasa Road.
Okay.
Ile kazi ambayo tunafanya kama Prunus Pharma ni tunafanya kazi ya distribution, tunafanya kazi ya sale na tunafanya kazi ya marketing of pharmaceutical products, zile vitu ambavyo vinatumika katika hospitali, katika maduka za madawa, kama dawa zenyewe na vile vifaa vingine ambavyo vinaweza tumika katika hizi mazingira kama hizo.
Mteja wenu mkubwa ni nani?
Wateja wetu wale wakubwa unaweza sema ni kama watatu. Mmoja wao ni duka ya dawa ambayo inaitwa kwa kimombo pharmacy, hospitali, alafu daktari ama wale ambao wanaitwa wahudumu wa afya, healthcare providers.
Yes. Okay. Okay.
Sio lazima tu daktari, inaweza kuwa ni nurse, inaweza kuwa ni pharmacist, inaweza kuwa ni pharmtech.
Okay.
Kwa hivyo wale wahudumu wa afya hao ndio wateja wetu, kukiwemo pia pharmacy na kukiwemo pia mahospitali.
Kilichowasukuma nyinyi kama Prunus Pharma kujiunga na Kilifi Medical Service Week ilikuwa ni nini? Kuja kupatna na sisi kama Coco FM kufanya kazi na sisi ilikuwa ni nini?
Mwanzo kabisa niseme kwamba kama Prunus Pharma lengo letu kuu huwa ni kujaribu kuimarisha ile hali ya life, improving the quality of life of the patient.
Okay.
Hiyo ndio lengo letu kuu. Kwa kila jambo hiyo ndio azma yetu. Kwa hivyo hata tukiuza ama tukimarket ama tukidistribute, ile ambayo tunalenga mwisho iwe ni ile maisha ya mgonjwa iweze kubadilika, imarike, aweze kuwa na afya nzuri na kila kitu.
Imarike. Okay. Okay.
Kwa hivyo ukiangalia hii medical camp ambayo nyinyi mna organize, tuna imani kwamba nyinyi pia lengo lenu ni hiyo hiyo, kwamba muweze kuimarisha maisha ya wagonjwa ama wale ambao wako na shida tofauti. Kwa hivyo hili ndio limetusukuma tukawa tunataka kuhusiana na nyinyi tuweze kuwasaidia.
Okay. Okay.
Naam.
Labda msikilizaji wetu pale nyumbani atakuwa anauliza Prunus wanakuja on board ndio sasa ni pale kwenye medical camp siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni huduma gani mtakuwa ama ni nini mtakuwa mnawafanyia wale ambao watakuwa wamejitokeza siku hiyo?
Siku ya Ijumaa na Jumamosi nafikiri na Jumapili, hizo siku tatu,
Na Jumapili. Ndio.
Lile ambalo tutakuwa tunafanya kusaidia wagonjwa na kujaribu kuimarisha afya yao vile nimeeleza. Number one, tuko na zile dawa ambazo tutakuwa tumeleta,
Okay.
ambazo siku hiyo tutakuwa tunapeana kwa free, yani ama donation. Hizi dawa ni dawa ambazo si kila mgonjwa atakuwa anapewa hizi dawa. Itakuwa unaweza pewa dawa kulingana na ile shida ambayo, ile tatizo ambayo uko nayo. Cha pili pia kutakuwa na ile mafunzo. Huenda uko na shida fulani lakini hiyo dawa kwa mfano hatuna kwa wakati hiyo. Lakini tunaweza tukakupatia mafunzo zile ambazo zinaweza kusaidia kulingana na ile shida uko nayo, ile kitu ambayo unaweza fanya ili uweze afya yako iweze kubadilika. Na pia tutakuwa tunapeana tu bidhaa kidogo kidogo za zawadi kama kalamu labda ama bag na vitu vingi vingine ambavyo tutakuwa tumebeba. Lakini cha muhimu kuhusiana na wagonjwa ambao wale watakuja pale, tutakuwa na hizo madawa tutakuwa tunaweza kuwapatia. Alafu tena pia kutakuwa na mafunzo.
Mnaegemea sana katika taratibu zenyu. Nimeweza kuchungulia sehemu nimetumiwa sasa hivi, nasikia maswala ya wanawake pia, afya ya wanawake mnapiga msumari zaidi.
Naam.
Let's talk about it.
Naam. Kama Prunus Pharma Limited, sisi tuna market na tuna distribute dawa ambazo zimetengenezwa na kampuni ambayo iko India inaitwa Bliss GVS Pharma Limited. Bliss GVS Pharma Limited is one of the world's leading producers of pessaries and suppositories.
Ngoja pole pole.
Daktari, calm down.
Naam. Naam.
Pase.
Niseme kwa Kiswahili.
Unatupoteza.
Wacha nijaribu.
Ifafanue kidogo.
Wacha nijaribu, wacha nijaribu.
Rahisishe kwa wasikilizaji wetu.
So nimesema kwamba Prunus Pharma Limited ni kampuni ambayo iko Kenya. Vile nilisema pale mwanzo, iko based kule Nairobi. Na sisi ni marketers, na, yani tunauza zile dawa na pia tuna distribute. Yani ikiwa mtu anataka dawa then tunaweza msafirishia aweze kupata.
So ni distribution and supply.
Naam, distribution,
Okay.
Answer.
supply and marketing.
Okay.
And marketing.
Of pharmaceutical products.
Naam.
Okay.
Naam. Lakini sasa nikienda kwa ile swali ambayo ulikuwa umeniuliza pale mwanzo. Ulikuwa umeniuliza kwamba katika afya
Ya
Wanawake.
ya wanawake, sisi tunazingatia hiyo mambo sana.
wanawake.
Katika zile madawa ambayo tuko nayo na kila kitu. Nyingi sana kwa dawa zetu huwa zinalenga hizo shida ambazo wanawake wanapitia.
Wanawake wanapitia. So wasikilizaji wetu, kina mama ambao wana changamoto ya kiafya, wote wanaombwa kuweza kuja pale Pwani University Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwa sababu hali yao itakuwa imeshikika zaidi, kwa sababu Prunus mtakuwepo.
Naam. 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 Kwa sababu Kabisa. Kabisa.
Naam.
Kabisa. Na nikisema kwamba kuna zile dawa ambazo tunatoa pia ambazo zinasaidia katika shida mingi sana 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 ya upande ya wanawake. Kwa hivyo mimi naweza wasihi wasikilizaji wetu kwamba siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili waweze kufika pale, hata kama hawatapata dawa, lakini watapata mafunzo na pia wataweza kupata labda kuna dawa ambayo mgonjwa amekuwa akitafuta kwa muda mrefu hajapata, anaweza ambiwa mali anaweza pata hiyo dawa na anaweza akawa amesaidia.
Toa tu mfano, manake najua tunasikizwa sasa hivi na kina mama wengi.
Naam.
Ikiwemo mimi hapa hivi. Umuoni kama nimekaa na wasikiza na waangalie.
Wanapiga simu sana, wana matatizo chungu nzima.
Naam.
Hebu tuambie specifically ni aina gani ya kina mama wanafaa kuwa anakuja pale Pwani University na shida zipi wawe comfortable kwamba na wawe assured kwamba mtakuwepo na watasaidika.
Watasaidika.
Labda unikubalie nielezee kwa kimombo.
No problem, unaweza changanya.
Okay. Sasa kuna shida mingi ambazo tunazingatia. Lakini sana sana tunazingatia teenage girls, wamama wajawazito, Wamama ambao wamejifungua, na pia tunazingatia wale ambao wana ile, kuna ule ugonjwa ambayo kule sehemu za siri unapata unawashwa, maybe kuna zile
Sexually transmitted infections ama gani?
Not sexually transmitted infections, but zinaitwa vaginitis, yani kule unapata unawashwa, labda kuna there is discharge and such things.
Oh.
Sema afya uke tu.
Yes, yes.
Okay.
So unapata kwamba hizi ni shida ambazo wamama wengi hupitia of a range of age. Unaweza pata kutoka teenage girls mpaka even post menopausal women.
Okay.
Wale ambao wameshapita uzazi pia wana hizi shida.
Okay.
Kwa hivyo nimesema tunalenga wale ambao ni teenage girls, tunalenga wale ambao ni adults, tunalenga wale ambao ni wajawazito, na tunalenga wale ambao wamejifungua, na even wale ambao wamepita ile age ya uzazi wanaitwa postmenopausal women.
Okay.
Naam.
Inaweza kuwa ni matibabu, inaonekana ni
Mbona unaniangalia ni kama nimefika?
it's an expensive process. Are you guys expensive?
No. Ile lengo letu la pili nilisema pale kwanza ni kwamba tunazingatia kwamba ile afya ya mgonjwa uweze kuimarika.
Okay.
Lengo letu la pili ni kwamba tunataka kuwa hawa wagonjwa waweze kupata hizi dawa pia kwa bei nafuu. So we are not negotiating, or rather we are not interfering with the quality ya dawa.
Okay.
Lakini tuna ensure kwamba quality iko sawa na pia bei pia mgonjwa anaweza afford. They are pocket friendly medicines. Kwa hivyo hii process yote kama hii ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni process ambayo ni free.
Okay.
Kwa hivyo hakuna malipo yoyote.
Malipo yoyote ambayo Okay.
Kwa hivyo wanaweza kuja wengi vile ambavyo wataweza.
Aya, mmesema mko Nairobi na pia mko Mombasa. Accessibility ya mtu wa Kilifi wa hizi dawa zenu ambazo mnazigawanya, mnaziuza hapa Kilifi zipo?
Kwanza niweke dhahiri kwamba sisi kwa sababu za sheria ambazo zimewekwa katika biashara ya uuzaji
wa madawa,
sisi hatukubaliwi kupatia ama kuuzia wagonjwa madawa directly.
direct Ah, okay.
Sawa.
Okay.
Sisi ile kitu tunafanya ama kwa yule mgonjwa ambaye anahitaji dawa katika hali yoyote ambaye atakuwa ama siku zingine ambazo hatutakuwa pale, basi hizi dawa anaweza pata katika duka za dawa.
Ah, okay.
Na kitu kimoja ambayo sisi tumeensure ni kwamba our products are available all over the country.
Okay.
Yes.
But since mtakuwa Friday, Saturday and Sunday,
hizo siku tatu
dawa zitakuwepo, mtakuwa mkipeana madawa.
Naam, dawa zitakuwa. Kwa hizo siku tu.
Msikilizaji, ndani ya studio tuko na wageni ama tuko na mgeni ambaye ametoka Prunus Pharma, na jambo kubwa ambalo wanafanya hawa ni usambazaji, uuzaji na pia marketing ya madawa na vitu ama vifaa ambavyo vinatumika katika hospitali zetu za humu nchini. Na huyu mgeni wetu ametuelezea kwa kina sana jambo ambalo tutakuwa nalifanya pale Pwani University tarehe 31 mpaka tarehe 2. Kwa hivyo jitokeze wewe kama msikilizaji wetu, kuja upate matibabu, kuja upate dawa, kuja upate elimu na maelezo. Maanake saa zingine tunasema jamani, kinga ni bora kuliko kutibu. Kwa hivyo jitokeze, ni jinsi gani unaweza ukapata afya yako ya uke vizuri kupitiana na mwongozo bora kutoka kwa madaktari. Kuja upate kujua ni dawa gani sahihi ambazo unaweza ukazitumia kwa wakati ambao unafaa. Naomba nichukue simu moja. Naona mtu anapiga simu. Hello, kwa asubuhi.
Hello.
Vipi?
Poa.
Ukoje mama?
Niko mzima, sijui uko.
Karibu.
Niko na swali.
Uliza.
Swali langu kupitia kwa huyo mgeni. Wanaweza kufanya scanning ya kizazi?
Okay.
Okay, tutakujibu. Usitoke kwenye redio kabisa.
Asante.
Ameuliza mnaweza kufanya hiyo siku kwa sababu mnafanya afya ya uke, kutakuwa na uwezo wa kufanya scanning ya kizazi?
Scanning ya kizazi.
Ndio swali ambalo anajaribu kuuliza huyu dada. Na kama hamtafanya, je, mtakuwa mko na labda daktari hospitali ambayo mtakuwa mnafanya nao pamoja kuhakikisha kwamba labda hivi vipimo vinafanyika na mtu anapata msaada hiyo siku?
Alafu ungechukua simu karibu 2-3 hivi ili mgeni wetu aweze kuyajibu yote. Itakuwa ni jambo la kufurahisha tena sana.
0104111000 ndio nambari zetu za simu. Kwamba tupige simu ili tuweze kuelewana vizuri asubuhi ya leo. Hello, Coco Asubuhi. 0104111000 ndio nambari zetu za simu. Naomba tuweze kuzungumza zaidi vizuri ili tuweze
Wakati tunaisota naweza jibu.
Anaweza jibu.
Scanning ya kizazi.
Naam. Asante. Sasa niseme kwamba sisi vile nimesema pale mwanzo kwa wasikilizaji wetu, labda mtu wako karibu wala pale tukianza hajakuwa, wacha nieleze tena. Sisi tunajihusisha na uuzaji, marketing, distribution, na pia tunajihusisha na importation ya madawa.
Okay, ya madawa.
Kwa hivyo kama mtu anataka scan ya uzazi, sisi hatuna vifaa vya kufanya scan ya uzazi.
Okay.
Si pale tu pale ambapo tutakuwa tu, ila wakati wowote hatuna hivyo vifaa wala hatufanyi scan za uzazi, lakini tunatoa matibabu ama ile advice kwa
Lakini mnatoa matibabu. Okay.
Mtu akiwa na prescription ama?
mgonjwa. Naam, kwa mgonjwa, si mtu akiwa na prescription, lakini tunafanya ile inaitwa patient education.
Mnaelimisha.
Tunaelimisha, lakini sisi hatuandikii wagonjwa madawa,
Okay.
Okay.
wala wakija na zile makaratasi kutoka kwa madaktari zinaitwa prescription, wala hatuwapatii dawa kwa kutumia hizo prescription, ila tunawaelimisha tu kwamba huu ugonjwa unaweza ukafanya hivi ama unaweza ukafanya vile uweze kupata usaidizi.
Prescriptions.
Okay.
Naam.
Kabla tuondoke, la mwisho tu naomba urai wasikilizaji, mwakaribishe kwenye booth yenu tarehe 31 mpaka tarehe 2 na kupatia dakika moja uongee na wasikilizaji.
Naam.
Warai.
Yeah, sawa. Msikilizaji wangu, mimi ni kama mwakilishi wa Prunus Pharma, na nawasihi kwamba siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili muweze kufika pale Pwani University, uweze kutafuta ile tent ama booth ya Prunus Pharma, uje pale tuweze kuelezana mambo mengi, na sana sana alivyosema, wale ambao wako jinsia ya wanawake mtaweza pata pale mafunzo mazuri. Kwa wale ambao watakuwa na zile shida ambazo zinaweza tatuliwa na zile dawa ambazo tumebeba pale, tutaweza kuwapatia for free. Lakini kwa wale ambao pia hatutakuwa tumebeba dawa zao, tutawa advice kwamba shida hili unaweza tatua hivi na hivi na hivi.
Okay.
Kama unahitaji kwenda kumwona daktari, tutakwambia uende muone daktari. Kama unahitaji kununua dawa kutoka kwa pharmacy, pia tutakwambia. Lakini at the end of the day tunatarajia kwamba mtaweza kusaidika nyote. Kwa hivyo karibuni sana.
Asante sana kwa kuja studio zetu kuja kutujuza, maanake hata mimi nami nimejifunza mawili matatu. Booth nitaitembea, maanake mimi niko post menopause. Hebu nitakuja nipate msaada. Msikilizaji, usiondoke wala usibanduke, naomba tupate gulio.